Nipo na afisa hamasa wa Simba Wiki kwa upande wa mkoa wa Arusha. Mbongo Mbongo au Bongoland Tanzania. Tupo naye kwa uzuri kabisa hapa, lakini ishu kubwa zaidi ni jezi za Simba walitambulisha pale mkoani Morogoro, na moja kwa moja mara baada ya kutambulisha wakaelekea Mikumi kwenye mbuga za wanyama kwa ajili ya kwenda kutembelea vivutio vya kitalii. Na nipo na Mbongo Mbongo hapa, afisa muhamasishaji. Bwana afisa hamasa mwenyewe bwana.
Nipo live, stendi kuu ya mabasi ya Arusha. Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi zaidi ya sana.
Unyama ni mwingi sana. Bwana, ishu kubwa zaidi bwana, jezi zimezinduliwa. Kwanza jezi umezionaje kwanza?
Mwenye haki mpe haki yake, apasai kupewa sifa mpe sifa yake. Kiukweli Sunderland the only one TZ ametutendea haki sisi wana Simba Sports Club, ametuheshimisha sisi wana Simba Sports Club. Msimu 24 25 kwa kweli ametupatia uzi mkali vibaya mno. Tena uzi aliotoa msimu huu ni uzi mzuri kuliko uzi wowote uliotoka misimu ya nyuma. Kwa kweli kongole nyingi ziende kwa Sunderland the only one TZ.
Kwa ni jezi ipi ambayo imekubwa, yani kwamba jezi ipi ambayo umeipenda zaidi, nyeupe, nyekundu kama hii hapa au ile nyingine?
Bwana, kwanza ni jezi zote nzuri, ila mi binafsi bwana, ile nyeupe unyama ni mwingi pale, kaupiga mwingi vibaya mno, unyama ni mwingi zaidi ya sana ndugu yangu.
Nyama ni mwingi shehe. Oh, nyama ni mwingi shehe. Lakini mbona nasikia mambo ya sanda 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 sanda, imekuwa gumzo sana, sanda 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 sanda. Hiyo sanda vipi hiyo?
Labda niwaambie wapenzi wa football kwa ujumla, Watanzania tunapenda kupeperusha vitu, lakini kwa sisi watoto wa pwani, mimi ni mtoto wa pwani na tuna maneno mengi na sentensi nyingi na misemo mingi. Ukija uhalisia wa neno sanda, mzabuni wa jezi zetu anaitwa Sunderland ama Sunderland kama ilivyoandikwa katika jezi yake hii ya msimu wa 23 24.
Kama ilivyoandikwa hapo.
Jina lake ni Sunderland. Kwa upande wangu, baada ya kuona ile Sunderland ni neno kubwa, ni neno refu, akaona asitishe aandike neno sanda likiwa na maanisha Sunderland. Lakini kutokana Watanzania ni wajuzi wa kukuza vitu wakaanza kutamka maneno yao, lakini hamna maana nyingine zaidi ya Sunderland. Na ukitaka ni tafsiri hizo maana zingine wanazotaka wao kuita sijui sanda ya kifo, sijui kuita sanda ya nini, labda niwaambie watoto wa pwani watakuwa na fahamu hili. Ukiambiwa neno sanda, umesanda, unajua maana yake ni nini wewe?
Oh, neno sanda umesanda. Sanda ndio nini sasa hiyo? Kwamba umesanda ndio nini hiyo?
Ina maana wewe
Au umesanuka?
kumbe unajua maana ya sanda.
Kwamba umesanda kitu fulani hivi umesanuka.
Kwa sisi watu wa misemo mingi, maana yake stuka, kaa kijanja, nimekusanukia. Hiyo ndo maana ya sanda. Hivyo basi misimu mitatu sisi tumepoteza trip hii kwa sisi wale Waswahili wazee wa kutoa misemo mingi, neno sanda tumeliweka maana yake yeyote atakuja mbele yetu basi tutamvalisha hiyo sanda, tumimstukia. Ina maana kila mechi kwetu sisi ni fainali, ndiyo maana ya sanda.
Kwa hiyo mmesanuka bwana. Kwa hiyo mmesanuka bwana.
Tumesanuka na mitego tushaitega, mikao yote tunaijua, wakimwaga mboga sisi tunamwaga ugali. Hivyo basi msimu huu 2024 2025 kila anayekutana na sisi hiyo sanda unaomaanisha wao tutawavalisha.
Bwana sawa, maana halisi ya neno sanda bwana ndio nimeweza kulipata hapa kwamba sanuka, nimesanda, sanuka. Sasa Simba wamesanuka kweli kweli, lakini kwa tarehe 8 hiyo. Kwa hiyo kuanzia tarehe 8 hapo ndio mnaanza kuwasanda watu.
Labda nikwambie kwanza, unapozungumzia tarehe 8 mwezi wa 8, huu mwezi wa 8 in general kwa Simba Sports Club, timu yangu mimi naipenda zaidi Tanzania, ni mwezi wetu mzuri zaidi katika mafanikio yetu ya klabu, na ndio maana hata Simba Day sisi uwaga mwezi wetu wangapi?
Wanane.
Wa 8. Kuna kitu ndani ya ule mwezi na watahadharisha hii sanda wanaomaanisha wao, tutaanza kuwavalisha hii tarehe 8. No doubt mtani wetu atakufa hiyo tarehe 8.